Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya leo natamani tuanze kuangalia kwa pamoja kuelewa undani wa kuyaishi maisha ya imani. Sehemu ya kwanza. Kuelewa undani wa kuyaishi maisha ya imani. Kuelewa undani wa kuyaishi maisha ya imani, sehemu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Katika miaka yangu 25 ya kutembea na Mungu na kuhusiana na watoto wa Mungu, nimegundua kwamba imani ni moja ya vitu ambavyo kanisa la Mungu hasa katika nchi yangu lina ufahamu mdogo sana kuhusu. Kanisa la Mungu lina ufahamu mdogo sana kuhusu maisha ya imani au kutembea kwa imani au kuishi kwa imani. Kwa hiyo wengi wetu hatujui jinsi ya kuishi kwa imani, na kwa sababu hatujui jinsi ya kuishi kwa imani, ziko thawabu nyingi, ziko baraka nyingi, ziko faida nyingi za kiagano ambazo hatutembei ndani yake kwa sababu tu ya kutokujua jinsi ya kuishi kwa imani, kutokujua jinsi ya kutembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni changamoto sana kwetu kanisa la Mungu kuishi kwa imani. Ninamwomba Mungu sio kwamba tu tujifunze kuishi kwa imani, lakini Mungu akatuambukize roho ya imani. Mungu akatubatize kwa roho ya imani. Mungu akatujaze kwa roho ya imani. Maisha yetu yakabadilike, tusiishi kwa kuona, tuanze kujua jinsi itupasavyo kuishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefulia sana katika eneo hili la imani, na kwa sababu hiyo maisha ya wokovu na maisha kwa ujumla wake yanakuwa ni magumu mno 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 kwa mtu aliyeokoka. Mambo ya imani yanapokuwa hayajakaa vizuri katika maisha ya mtu, maisha ya wokovu na jumla nzima ya maisha yake, awe mwanafunzi maisha yake ya shule, awe mfanyakazi maisha yake ya kazi, awe mfanyabiashara maisha yake ya biashara, awe mkulima, mfugaji na mvuvi maisha yake ya ukulima, ya ufugaji, ya uvuvi, yote yanapata shida. Ukishapata shida katika eneo la imani, unapata shida katika jumla nzima ya maisha yako. Kwenye maandiko tunasoma Yesu akizungumza na wanafunzi wake akiwaambia, shetani ameomba apate kuwapepeta kama ngano. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wote kwamba watapepetwa na shetani kama ngano. Lakini anamgeukia Petro anaambia, lakini nimekuombea wewe Petro, imani yako isitindike. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema nimekuombea wewe Petro, imani yako isishindwe. Alafu akamwambia utakapoongoka wasaidie ndugu zako. Utakapoongoka wasaidie ndugu zako. Hamna kitu kigumu katika maisha kama unapita mahali pagumu alafu imani yako ikashindwa au ikafeli ndani ya hayo mapito. Ni kitu kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anatamani, haijalishi nini tunakipitia maishani, imani yetu isifeli, imani yetu isitindike, imani yetu isishindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mambo ambayo tutakuwa tukiangalia katika hili somo kwa kadiri ambavyo tunaendelea nalo. Imani ndiyo ambayo inafanya maisha ya wokovu na maisha kwa ujumla yasisimue. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani, changamoto zikija huogopi. Una changamoto zikija unachangamka, unasema safari hii nataka nijue Mungu ananikwamuaje mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimekwama, sijui nitakwamukaje, lakini ninamwamini Mungu wangu kwamba anaenda kunikwamua. Sasa nataka nione jinsi ambavyo Mungu anaenda kunikwamua katika hii hali. Ukitaka kufurahia maisha na ukitaka kufurahia wokovu, imani ndio ufunguo wa kuyafurahia maisha na kufurahia wokovu. Huwa napenda kusema yeyote mwenye imani ana amani katika hali zote anazopitia. Mwenye imani ana amani katika hali zote anazopitia. Kama una Biblia, twende kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2. Habakuki sura ya 2 na mstari ule wa 4. Habakuki sura ya 2 na mstari ule wa 4. Anasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake. Angalia sehemu ya pili ya huo mstari, ndio muhimu sana kuzingatia mwanzoni kabisa mwa hili somo la imani. Anasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Huwezi kuishi kwa imani ya mchungaji wako, huwezi kuishi kwa imani ya wazazi wako, huwezi kuishi kwa imani ya rafiki zako. Utaishi kwa imani yako. Kwa hiyo kiwango cha ubora wa maisha ya wokovu ambacho unacho kinategemeana na ubora wa imani ulionayo. Ubora wa imani ulionayo. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Unaposikia mtu anategemea imani ya mtu mwingine ili aweze kuishi, huyu mtu atapata maumivu na masikitiko mengi sana katika maisha. Imani yako lazima uitengeneze ili uishi kwa hiyo. Kama ambavyo huwezi ukabeba ndoo ya maji kwa msuli wangu, huwezi, labda uniajiri nikufanyie kazi, lakini wewe huwezi ukabeba ndoo ya maji kwa msuli wangu. Kadhalika wewe huwezi ukaishi kwa imani yangu. Utakwenda kuona kila mmoja amepewa kipimo cha imani, lakini imani yako ina nguvu kiasi gani inategemea ni kwa kiasi gani umejenga imani yako. Kiasi gani umejenga imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia mtu anategemea maombi ya mtu mwingine, hapo kwa kweli anategemea imani ya mtu mwingine. Hii kitu cha mchungaji niombee, mchungaji niombee, mchungaji niombee, unachosema sina imani, mchungaji naomba niegemee imani yako. Sasa kuna kiwango ambacho unaweza ukaegemea imani ya pasta wako, lakini lazima ifike mahali uachishwe, uanze kuishi kwa imani yako mwenyewe. Sio kila siku tembea dede kiimani, tembea dede kiimani, tembea dede. Lazima ifike mahali ambapo unatembea hatua imara za imani. Sasa je, mchungaji hutakiwi kutuombea? Natakiwa kukuombea sio kwenye mahitaji yako. Natakiwa kukuombea roho ya hekima na ufunuo ili ujue. Natakiwa kukuombea ujazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu. Sitakiwi kukuombea hivyo vitu vidogo vidogo. Hivyo unatakiwa kuvimaliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ambavyo tumeona msisitizo wa huu mstari ni mwenye haki kuishi kwa imani yake. Yake, yake. Mgeukie jirani yako mwambie, ya kwako sio yangu. Mbona unamwogopa? Mwambie, mwangalie usoni kabisa, ya kwako si ya kwangu. Mimi na wewe tunatakiwa kuikuza imani yetu ili tuweze kuishi kwa imani ya kwetu. Maisha yetu hayawezi kuendelea siku zote kuwa tegemezi kwa imani za wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati inakuwa sio mbaya kabisa kutegemea imani ya mwingine, lakini lazima ifike mahali, lazima ifike mahali unaachishwa. Kama ambavyo mtoto anaachishwa ziwa la mama yake, na wewe unaachishwa kutegemea imani za wengine ili uanze kuishi kwa imani yako mwenyewe. Katika maisha ya kiroho ya kila mmoja wetu kuna siku mbili za muhimu sana. Siku mbili. Ya kwanza ile siku unayookoka. Bwana Yesu asifiwe. Malaika mbinguni wanafurahi, wanashangilia kwa sababu ya kuokoka kwako. Lakini siku ya pili ya muhimu sana ni siku ile ambayo unaachishwa, unaacha kuwa tegemezi wa watu wengine, unasimama kwa miguu yako mwenyewe. Unasimama kwa miguu yako mwenyewe. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 21 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 8. Anasema mtoto akakua, Isaka huyo, akaachishwa kunyonya, akaachishwa kuwa tegemezi kwa mama yake. Anasema Ibrahim akafanya karamu kuu siku ile, Isaka alipoachishwa kunyonya. Na mbingu vile vile inafanya sherehe ya ajabu siku ambayo unaachishwa wewe kuwa tegemezi ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Usipende sana mtu akuombee. Kwa nini wewe usiende tu kwenda kuzungumza na Baba? Yesu alipotuachia jina lake tuombe kwa jina lake, akasema siwaambii kwamba nitawaombea. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alijitoa kutuombea, akatupa jina tuombe kwa hilo katika kila hitaji ambalo tunalo. Angalia kitabu cha Isaya 28 mstari wa 9. Isaya sura 28 mstari wa 9. Anasema atamfundisha nani maarifa? Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Sasa maarifa na habari za kimungu ndizo ambazo zinasababisha imani yako kuwa strong, imani yako kuwa imara. Anasema je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa hiyo wale wanaoachishwa maziwa, wale wanaoondolewa matitini ndio wanafundishwa maarifa ya Mungu. Hao ndio wanaofahamishwa habari ambazo zinasababisha imani zao kuwa imara. Sasa unaona ukiwa unategemea mtu mwingine, kwa mfano ni kuonyesha kitabu cha Ezekiel 2. Ezekiel sura ya 2 mstari wa kwanza. Ezekiel sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Kusimama kwa miguu yako maana jitegemee. Usimtegemee mtu mwingine, nami nitasema nawe. Mungu hasemi na watu wengi sana kwa sababu hawasimami kwa miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana imekuja move ya go deeper. Tunategemea Mungu azungumze na mtu ili azungumze na sisi. Wakati Mungu anategemea, anatamani kuzungumza moja kwa moja na wewe. Imani chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Sasa wewe unaishi maisha ya tegemezi, atasema na wewe vipi ili uwe na imani? Kila mwenye imani huwa anamsikia Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye imani, we fuatilia watu ambao wanategemea mtu mwingine aanze kuteremka alafu go deeper. Fuatilia imani zao, ziko dhaifu kweli. Sababu Mungu lazima aseme na wewe ili imani iweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha ya kiroho na ya ujumla ya Wakristo wengi ni tegemezi. Na kwa sababu ni tegemezi, ndio maana maisha yetu ya imani ni dhaifu. Maisha yetu ya imani ni dhaifu. Tunategemea viongozi wetu, tunawategemea wale ambao tunaita mama zetu au baba zetu wa kiroho, tunawategemea wale ambao tunaita kaka zetu na dada zetu wa kiroho. Mimi sijui hizi term tumezitoa wapi? Baba wa kiroho, mama wa kiroho, dada wa kiroho, kaka wa kiroho. Mimi sijui tumezitoa wapi, lakini ngoja twende hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Fulani ni kaka yangu wa kiroho. Kwani hapa tuko jeshini, eti aliyetangulia kuingia ndio wenye force namba kubwa, kwa hiyo ni kaka yangu jeshi. Hamna kitu kama kaka au dada. Sisi sote ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kuyaishi maisha ya wokovu kwa utimilifu wa kusudi ambalo kila mmoja wetu ameitiwa, lazima imani zetu zijengwe. Mgeukie jirani yako mwambie, jenga imani yako. Mwambie tena, jenga imani yako. Unajua huwezi ukajua ni siku gani imani yako itahitajika. Kama ambavyo wanasema Waswahili kwamba huwezi ukamnenepesha ng'ombe siku ya mnada. Huwezi ukawa na mechi kesho ukafanya mazoezi siku nzima leo alafu ukategemea kucheza kesho. Utakuwa umechoka. Andaa misuli yako ya imani ili itakapohitajika unaiachilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna uadui mkubwa sana umetokea ndani ya kanisa la Yesu Kristo miongoni mwa waaminio Kwa sababu ilifika mahali wale ambao wamelipa gharama ya kujenga imani zao wakafika mahali hawataki kuendelea kunyonywa tena. Wanasema mimi siwezi nikawa na kuombea wewe umelala. Mimi naamka usiku kuomba eti wewe bado umelala. Mimi nafunga wewe unakula. Kila mtu apambane na hali yake. Mwambie jirani yako, kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu auwe simba wake, kila mtu auwe dubu wake, kila mtu aangushe Goliati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaweza kama ukilipa tu gharama ya kujenga imani yako ifike mahali ambapo inaweza ikashughulika na vizuizi na vipingamizi ambavyo vinainuka katika maisha yako. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa tegemezi wakati kila mmoja wetu anaweza kujenga imani yake. Tuangalie kwa nini somo jinsi ya kujenga imani yetu. Lakini hebu nisome Yohana sura ya 10.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.